Honorable members, estimates indicate that achieving Honorable members, honorable members,
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kwa mara nyingine siku ya leo William Samoei Ruto amefika kwenye bunge la kitaifa ambapo alikuwa anaenda kupeana ripoti kuhusiana na vile ambavyo nchi ya Kenya inaendelea, State of the Nation, tangu achukue usukani pale mwaka wa 2022. Ni mangapi ambayo William Samoei Ruto amefanya? Ni ahadi zake ngapi ambazo amezitimiza? Na ni nini ambacho anakipanga kuwafanyia wananchi ili kuboresha maisha yao, kuimarisha uchumi tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Kabla aziendelea kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na mambo ambayo yamemkumba William Samoei Ruto kule kwenye bunge la kitaifa siku ya leo, ningependa kukuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, leo William Samoei Ruto amekumbana na kipindi kigumu kule kwenye bunge la kitaifa wakati alikuwa anapeana hotuba yake ya kitaifa kuhusiana na vile ambavyo serikali yake imekuwa ikifanya kazi. Je, serikali yake imefanya maendeleo? Serikali yake imeboresha kazi kwa vijana, imeboresha uchumi, imeteremsha gharama ya maisha? Na watazamaji wangu, pale kwenye bunge la kitaifa siku ya leo kuna vuta ni kuvute ambazo zimeweza kushuhudiwa, kwa sababu wakati William Samoei Ruto alikuwa anatoa hotuba yake, ghafla wale wabunge walianza kupiga makelele, wakaanza kumheko William Samoei Ruto. Kuna wale ambao walisimama na kuanza kusema two term, kuna wale wengine ambao walikuwa wanasema two term. Sasa ikakuwa haieleweki hawa wabunge kwani wameamua aje? Mbona wameamua kuingilia hotuba ya William Samoei Ruto? Kwani hawataki kusikia ni nini ambacho William Samoei Ruto anaendelea kuwapangia Wakenya? Ni maendeleo gani ambayo anataka kuwafanyia wananchi kabla ya mwaka wa 2027? Unajua watazamaji wangu, hawa wabunge, idadi kubwa ya wabunge wengi sasa hivi pale kwenye bunge la kitaifa wanamsupport William Samoei Ruto akuwe two term president, na ndio unaona wengi wao wamesimama siku ya leo na kuanza kuimba two term, kumaanisha kwamba wanakubaliana na mipango yake, vile ambavyo anazidi kuwapanga wananchi, kuendelea kuwapatia fake promises, maendeleo ambayo kuyatimiza inakuwa ni vigumu. Ndio unaona siku ya leo kutoka kwenye wale wengine ambao wanapinga uongozi wake, nao wamekuwa wakimheko, wanamwambia one term, wanamwambia hatutaki, wacha kutudanganya. William Samoei Ruto anakataliwa mpaka kwenye bunge la kitaifa kwa sababu hawa wabunge wamegundua kwamba William Samoei Ruto amekuwa mtu wa fake promises, anapeana ahadi mingi kuliko vile ambavyo anazitimiza, na kwa hivyo hawawezi kuendelea kumsupport William Samoei Ruto ili hali bado hatimizi ahadi zake, akamilishi maendeleo na afanyi kama vile ambavyo alikuwa amewaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka pale kwenye bunge la kitaifa mjionee vile hali imekuwa siku ya leo. Wabunge kweli ni kama wamechoshwa na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Ukiona inafikia mahali mpaka wanasimama wanaanza kung'ang'ana na two term, one term, mahali pa heshima kama pale kwenye bunge la kitaifa, basi ni jambo ambalo linaonyeshana kabisa wananchi hawaridhishwi. Wabunge ambao wanawakilisha wananchi hawaridhishwi na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Hebu jionee vile hali imekuwa siku ya leo kule kwenye bunge la kitaifa, mtazamaji wangu. Lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Honorable members, honorable members, honorable members, estimates indicate, honorable members, estimates indicate that achieving these four priorities will require at least 5 trillion. This is undeniably a large sum, Some may see it as unrealistic, even audacious for a country like ours. But allow me to recall President John F. Kennedy's words in 1962 as he rallied America to reach the moon. And this is what he said, and I quote, "We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. Because that challenge is one we are willing to accept, one we are unwilling to postpone." These four projects are our national imperatives, commitments we must embrace without hesitation, not because they are easy, not because they are cheap, but because they are absolutely necessary, because they are worthy of our time. This is the assignment of our generation. This is the purpose for this administration and this parliament, the 13th parliament. And this is the moment we must rise up to. Which brings us to the next question. Given our
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo William Samoei Ruto amepokelewa kule kwenye bunge la kitaifa ambako alikuwa amefika ili kuendelea kuwapanga wananchi, kuendelea kuwaelezea wananchi na kuwaelezea wabunge ni mambo gani, ni miswada gani ambayo itakuja kusaidia nchi ya Kenya, ni lipi ambalo anapendekeza ili liweze kuimarisha uchumi wa Kenya, kutafutia vijana kazi, kukomesha corruption, kuboresha elimu, kuboresha afya. Hayo ndiyo mambo ambayo yalimpeleka William Samoei Ruto kule kwenye bunge la kitaifa siku ya leo. Lakini badala yake, watazamaji wangu, unaona kuna kipindi ilifika ikakuwa sasa kuna wale wanamheko wanamwambia one term, kuna wale wengine wanasema two term. So imekuwa ni hali ya wasiwasi, lakini William Samoei Ruto hatimaye amemaliza hotuba yake na amepeana State of the Nation. Na mtazamaji wangu, wewe sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu ujumbe ambao tunaupata kwa William Samoei Ruto ama hii hotuba ya William Samoei Ruto kuhusiana na mipango ya serikali ya Kenya Kwanza kuendelea kuimarisha maendeleo, kuendelea kuimarisha mambo ya elimu, kukomesha visa vya ufisadi na vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kuwa promise wananchi mambo ambayo atawafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona haya mambo ambayo William Samoei Ruto ameyazungumza siku ya leo, yale ambayo ameyafanya yako na manufaa kwa mwananchi mpaka sasa hivi? Kwa mfano haya mambo ya affordable housing, ukiangalia vile ambavyo ile bima ya afya ilitolewa kwa NHIF na kuletwa kwa SHA, inafanya kazi kikamilifu. Na pia kuhusiana na haya mambo ambayo ameyapanga siku ya leo, ni mambo ambayo atayatimiza, ataleta maendeleo ama tu ni fake promises kama vile ambavyo mambo yake mengi yamekuwa ya ahadi zisizotamatika? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.